Maisha yangu ya mpira utotoni nimeanzia Morogoro, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Morogoro, nimekulia Morogoro. Nimeanza mpira katika kituo cha Moro Kids. Nadhani ni kituo ambacho kinajulikana Tanzania kwa wapenda soka. Nimeanzia pale tangu mdogo nikiwa na rika la miaka 10, 11 mpaka nimetoka pale under 14, under 17 nimetumikia pale. Na baadaye ndo kuanza sasa maisha mpira katika vilabu vingi tofauti tofauti Tanzania. Naweza kusema nimeanza kutambulika muda mrefu, lakini kama unajua unavyoanza kucheza mpira ili utambulike na maana lazima unafanya vizuri. Naweza kusema katika timu ambazo zimeanza kunitambulisha kabisa ni nilipokuwa Fountain Gate daraja la kwanza. Nilifanya vizuri na ile timu nikiwa mfungaji namba 2 bora katika championship. Lakini baada hapo nikaenda Geita Gold, hapo ndo nilipotambulika zaidi. Kwangu mimi naweza kusema ilikuwa ngumu au sio ngumu. Kwa sababu gani? Kwanza mpira ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Na kama nilivyokuambia nimeanza nikiwa mdogo, sikucheza mpira nikiwa na umri mkubwa. Nimeanza nikiwa mdogo, ina maana nazungumzia kipindi nipo shule ya msingi. Kwa bahati nzuri nimepata wazazi ambao wakaanza kunisapoti tangu nipo mdogo, na kwa bahati nzuri pia taasisi ambayo niliokuwa naicheza Moro Kids imekuwa ikiwa inaunganisha wazazi pamoja na vijana. Ina maana unapoenda pale wale viongozi au walimu wanatambua huyu mtoto ametoka sehemu fulani. Naweza kusema walimu wangu walinifuata paka nyumbani kuniomba kwa wazazi, bwana tunamhitaji kijana huyu kutokana tumeona na kipaji aweze kuwepo katika taasisi yetu. Lakini kipindi anaendelea kusoma, sio kwamba aache shule, hapana. Anafanya majukumu yake ya shule, lakini anapomaliza saa 8, kama unavyojua shule za msingi mnatoka saa 8, saa 9, akirudi nyumbani akila anatakiwa achukue viatu awe mazoezini muda saa 10. Kwa hiyo nimekuwa nikipewa support na wazazi, na pia nimepitia kwenye mikono tofauti tofauti ya walezi kama Profesa Madundo, kama mtakuwa ni watu wa mpira mnamjua, amekuwa naye akinisupport. Imagine yeye ni profesa, anajua nini ukubwa wa elimu, lakini amekuwa na yeye akinisupport katika masuala ya kucheza mpira, lakini masuala ya shule pia. Tukio la kwanza nianze ambalo lilonitokea, ambalo lilinivunja moyo kunifanya niweze hata kupelekea kukata tamaa, lakini kutokana kama nilivyokuambia mpira naupenda kutoka moyoni na na imani na mimi mwenyewe naamini kwamba nina kipaji. Nilishai kucheza klabu moja inaitwa Ndanda. Ndanda kwa msimu mmoja. Nilivyocheza ile klabu, msimu ukawa umemalizika, ina maana tunatakiwa kurudi msimu unaokuja. Nilitoka Mtibwa kipindi hiko. Nilitoka Mtibwa under 20 nikaenda Ndanda nikapata nafasi. Basi nimerudi zangu nyumbani, najua kwamba mimi nipo katika mipango ya timu msimu unaokuja. Kukawa na mashindano under 20 kwa sababu bado umri ulikuwa mdogo. Wakanipigia simu viongozi, bwana twende ukawasaidia, kama unavyojua ukiwa under 20 unaweza kucheza timu kubwa na timu ndogo. Nikaenda nikasaidia timu ya under 20 vizuri kabisa. Mashindano yalifanyika Dodoma pale. Nikarudi, lakini katika baada ya kurudi tulishia robo finali, hatukuweza kufika hatua ya finali. Niliporudi nyumbani, kama unavyojua ukiwa kwenye timu na maana ukirudi unapumzika ili ujiandae kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini kwa bahati mbaya naweza kusema kuna sintofahamu ilitokea baina yangu mimi na ile klabu, kwa sababu mpaka dirisha linafungwa mimi najua nipo kwenye timu, ushanielewa, lakini dirisha limefungwa, timu inakuja kutoa majina ya watu ambao wanawakilisha msimu unaokuja, jina langu halikuwepo na dirisha lishafungwa. Hebu imagine wewe unafanya nini? Huwezi kupata option yoyote ya kwenda timu yoyote, na unajua dirisha letu la usajili waga linaenda sawa na dirisha daraja la kwanza, daraja la pili. Ina maana nikakosa nafasi ya kucheza timu yoyote kwa miezi 6 mpaka kusubiria dirisha dogo. Na kile kitu ambacho mimi nilikuwa na malengo kama mchezaji, bwana, msimu huu umeisha, nimepata nafasi ligi kuu, ina maana msimu unaokuja Kuna vitu natakiwa nirekebishe ili nikapambane niweze kutengeneza jina. Unakutana na situation kama hiyo. Imagine unakuwa katika hali gani. Nilipitia kipindi kigumu kwa akili, kwa mawazo, lakini nilitulia na nikawasikiliza viongozi wangu, watu wangu wa karibu, kwamba ni vitu vya kawaida kwenye maisha, ni changamoto. Na mimi sikuichukulia katika upande mbaya, labda klabu ile kuona kwamba kwa nini wamenifanyia hivi. Hapana, nikachukulia kwamba ni sehemu ya maisha. Inawezekana Mungu kaniepusha na kitu fulani au anataka kunifundisha kitu fulani katika maisha yangu haya ya soka. Kwa hiyo nikatuliza akili, nikamwomba Mungu, nikaendelea kupambana na mazoezi, nikiamini ipo siku nitarejea katika ligi kuu na kufanya vizuri zaidi. Na tukio lingine naweza kusema ambalo lilinipa furaha katika maisha yangu ya mpira, nilivyoifunga klabu ya Yanga katika mechi ya FA, kwa sababu nimejiunga na Geita, nikakutana na wachezaji wengi ambao wakubwa washacheza muda mrefu, ushanielewa. Ina maana mimi nilikuwa bado mdogo. Ukishakuwa mdogo kwenye timu ni vigumu sana kupata nafasi. Na hata unapopata nafasi kufanya vizuri uwanjani ni kitu kigumu sana. Kila mtu anajua kwa mtu wa mpira. Lakini nikawa najituma na mazoezi, najituma kumsikiliza mwalimu wangu Minziro anataka nini, na kuamini kwamba nikipata nafasi nitafanya vizuri. Nikawa nimekaa muda mrefu bila kufunga goli, na ukiangalia katika nafasi zetu hizi za pembeni unacheza, ina maana watu wanatamani utengeneze goli au ufunge goli. Lakini ikatokea mechi ya FA ilikuwa robo finali Taifa, niliweza kuifungia timu yangu goli, lakini kwa bahati mbaya tulitolewa. Lakini kwa siku ile tulitolewa, lakini nilijihisi nimefanya kitu kikubwa katika maisha yangu ya mpira, kwamba ikawa kama siku yangu ya furaha.